Msanii kutokea lebo ya WCB Zuchu ameonyesha kukasirishwa na kauli ya Ostaz Juma na Musoma kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliweza kuandika maneno marefu zaidi na kuweka video ya Ostaz Juma na Musoma akizungumza kuhusiana na umbo lake au mwili wake na kusema kuwa mwili wake atakuja kuwa kama mama yake, ambapo kauli hii imeonyesha kumkera zaidi Zuchu na kuweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenye Instagram. Zuchu aliweka video hiyo ya Ostaz Juma na Musoma akizungumza maneno hayo na kisha kuandika, sijawahi kutafuta heshima kwa wanadamu, sipotezi muda na si huruka yangu, lakini nadhani kuna muda inabidi ufundishe watu namna ya kukuheshimu. Mimi ni binti mwenye ndugu, marafiki na familia inayonizunguka, lakini pengine pia ni kioo kwa watu kadhaa. Halikadhalika mama yangu mzazi lejendari nguli aliyeipa tasnia hii heshima, kashiriki kampeni toka Mwalimu Nyerere mpaka rais wetu wa sasa mpendwa mama yetu Samia. Hajawahi mdhihaki mtu, si mgomvi na anajua wazi kwa ufahamu wangu hatumjui kabisa huyu baba. Nadhani imefika wakati sasa tuwe na akiba ya maneno. Huu maarufu wa kutafuta bila vipaji, matokeo yake huwa si chanya. Nipo kwenye mazungumzo na taasisi zinazojihusisha na haki za wanawake, bado natafuta mwongozo sahihi. Kama mpo, naomba ushirikiano wenu. Mimi si mkamilifu kweli, lakini kuongelea maumbile yangu na ya mzazi wangu na kutudhalilisha kwa lengo la kujipatia faida ya kimtandao sidhani kama ni sahihi. TCRA naomba mwongozo. Nimeongea na meneja wangu na tayari tunalishughulikia hili kisheria. Sijapenda na sifurahishwi na dhihaka za makusudi kama hizi. Baba uliyetengeneza maudhui haya, ujumbe wangu wa wazi ukufikie. Nasema asante sana, tukutane kwenye mkono wa haki. Na haya ni maneno ambayo ameandika Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram na kushare video hiyo ya Ostaz Juma na Musoma akizungumzia umbo lake kwamba atakuja kuwa kama mama yake, na Zuchu amekasirishwa zaidi na hiki ambacho Ostaz Juma amekizungumza, na tunafahamu kuwa Ostaz Juma amekuwa akizungumzia kuhusiana na WCB na wasanii wa hapo mara nyingi sana kwenye posti zake ambazo anazishare kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini hiki kimeonekana kumkera zaidi Zuchu na kuamua kuanza kuchukua hatua sasa kuhusiana na swala hili ambalo Ostaz Juma na Musoma amelizungumza. Na ukitazama comments katika post hii ya Zuchu unaweza ukaona comments nyingi sana zimekuwa zikimsupport Zuchu kuhusiana na hiki ambacho yeye ameamua kukisema na kusema Ostaz Juma na Musoma kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza. Sasa maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Unaweza kuweka hapa chini. Hii ni Active Media, sehemu bora kabisa kupata stori zote za burudani, lakini pia matukio mbalimbali kutokea nje na ndani ya Tanzania. Ikiwa bado haujatufuata, fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na kila story ambao tunakuwekea hapa ndani ya masaa 24.
Zuchu ni mwanamuziki mzuri, Zuchu ni mwanamuziki ana sauti nzuri, Zuchu amemrithi mama yake kuimba. Hivyo Zuchu amemrithi mama yake kila kitu. Zuchu amemrithi mama yake sauti na uimbaji na mwili. Hivyo tutegemee baadaye Zuchu atakuwa kama mama yake kwa mwili, hadi maziwa atakuwa kama mama yake. Kwa hiyo Diamond, kama umempenda huyu mtoto, mpende kweli kweli, usimharibie future yake, sio baadaye akawa kama mama yake akanenepa. Make mashallah, Zuchu amejaliwa sauti, lakini huko hakujaliwa, huko hakujaliwa. Kwa atakaponenepa akawa kama mama yake, vuta picha atakuwaje? Huko atakuwa ni pasi, mwili ndio hivyo, maziwa. Kwa hiyo vumilia na uzuri wake, mpende Zuchu hivyo hivyo.